Kama huwezi kucontrol akili yako mwenyewe, alafu akili yako inakucontrol wewe, umepotea. Wewe binafsi ndio unatakiwa uiambie akili yako, mimi nataka kuenda wapi na naendaje na nitatumia njia gani ya kufika pale. Wewe ndio unapaswa kuicontrol ufahamu wako na akili yako. Ukishinda kucontrol akili yako, wewe umekufa. Unaweza ukajiuliza sasa, mimi mwanangu, mimi nashinda kucontrol akili yako nene? Wewe nikwambie, ni vitu vingapi ambavyo ulijiambia mwanzo wa mwaka utavifanya mpaka sasa hivi umefikia wapi? Katikati hapo umeshazipa excuse hii, umeshajipa excuse hii mpaka nipate sijui mpaka hizi plan zako kipindi unazi arrange mwanzo wa mwaka unafanya zile resolution zilikuwa uko clear kabisa na akili yako iko safi. Hapa katikati ni kwamba akili yako inakwambia hatuna uzoefu, hatuna experience, tunaogopa, hatujui nini kitatokea, what if, what if, what if. Hii ndo akili yako wewe sasa inakuendesha. Yeah, 100%. Mara zote dreams na vision unakuwa nazo vizuri tu. Unapofika pale ni kwamba katikati akili yako inaanza kukupa feedback ambayo unaikubali. Kwa mfano, sio wewe peke yako, hata mimi na watu wengine wote duniani wakitaka kufanya jambo jipya. Kwa mfano, nataka kuanza safari yangu ya ujasiriamali, nataka kutengeneza pesa kutumia social media, mtandao wa kijamii, nataka kutengeneza pesa kutumia personal brand, nataka kutengeneza pesa. Kabla hata ya siku 90 hazijaisha, akili yako inaweza kuambia ah, ni magumu, ah, najizalilisha, excuse nyingi, excuse nyingi. Fear inainuka. Fear sio wewe, fear ni response ya akili kukwambia kwamba hatujui hichi tunachokifanya. Sasa unaisikiliza akili yako inakwambia, ah, kweli sijui bwana, mimi ngoja tu ni calm down au niachane na haya mambo nayofanya. But kwa nini usikilize akili yako? Kwa nini usiamue mwenyewe kwenda? Yani control your mind. Kama like we don't know, okay. Kama hatujui na wewe fear umekuja kama response, nitatafuta option ya kujifunza. Sio like okay, sijui naachana nacho, sio naachana nacho, sijui nimekwama, najifunza ili niweze kutoa bora kwenye hiki kitu ninachokifanya. That is only way ya kuweza kufikia malengo. Otherwise ukianza kupata hofu sijui na everything, then unaacha 100%. Ngoja nikupe mfano, ukiwa chuo kikuu ama level yote ya elimu, ukiwa unasoma darasani kile kipindi ambacho sio cha mitihani, you are good. Wiki moja kabla ya mtihani, mindset yako inakuwaje? Inaogopa, fear inatawala. Fear nini? Hatujui mtihani utakuwaje, vipi nikifeli watanionaje, nikisapu nikashindwa kuendelea na chuo jamii itanichukuliaje, watu ambao wananiamini, wananipenda, wananikubali kwa sababu chuo kikuu ni watu wazima, ama level yote ya shule wanaona mimi ni kijana ambaye nina akili na nini, nikifeli inakuwaje? Hofu inakutamalaki. Do you know what? Hofu ni response juu ya what is coming is unknown. Kitu kinachokuja ni hakifahamiki. Hofu ya kuumia, kuteseka, hofu ya kudhalilika, hofu yote. So kinachotisha sio mtihani, kinachotisha ni hofu, kwa sababu akili inaogopa what is coming is unknown. Hata kwenye maisha ya kawaida hivyo hivyo, unatamani kuanza kitu, mwaka unavyoanza unajipa malengo, ukaanza kuchukulia hatua, katikati hapo una realize kwamba haya malengo siwezi kutoboa. Kwa nini? Siyajui, yani sijui nini cha kufanya, sijui michakato inavyofanyika. Natamani kuwa na biashara, sijui biashara naanzia wapi, idea sijui, vision sijui, skill gani inayohitajika kuwa nayo sifahamu. Okay, nataka kuanza na biashara, natamani kutumia social media kutengeneza pesa. Hivi social media inatengenezaje pesa? Kila kitu hujui. Sasa badala ya kukaa chini kujifunza, unaikubali akili yako inayokuambia this is danger. Of course it is danger. Do you think it's easy? It is danger. But you know what? Usikubali hii it is danger ikuendeshe wewe na wakati wewe na plan zako na malengo yako ya kufanya. Nini cha kufanya? Nimekuandalia platform maalum inaitwa MBH. Huko utajifunza hizi skills zote nilizozitaja na ujuzi wote niliokutaja, how to make money right now kwa social media na kuimpact industry unayotaka kuingia. Nini cha kufanya? Gusa link in bio, utajifunza kila kitu kuhusu kampuni, biashara na namna gani kufikia watu wengi, namna gani kutengeneza personal brand, namna gani kuwa mtu wa mfano, watu wengine watakuja kujifunza kwako na kufanya biashara na wewe, namna gani kuvutia brand, namna gani kutengeneza mahusiano mazuri na benki na mataasisi ya kifedha na serikali. Natamani kuwa na kampuni, kampuni yangu mimi naisimamaje? Gusa link on bio. Hiyo link itakupa utaratibu wa kujiunga kwenye platform. Fuata utaratibu, jiunge, kaa ndani, jifunze, stay there at least kwa mwaka mzima, stay there. Kwa urahisi zaidi, comment neno MBH hapo chini, nitakutumia link, afu link hiyo ukigusa itakupa utaratibu mzima wa kujiunga na platform yetu, then join there. Tukutane kwenye platform yetu ya MBH. See you there.